Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa Jumuiya ya Wauguzi Zanzibar ZANA, ndugu Omar Abdallah, katika ukumbi wa mkutano wa Wizara ya Afya Mnazi Mmoja, amesema wauguzi na wakunga wanashindwa kutoa huduma ipasavyo kwa jamii kutokana na kuwepo kwa vitendea kazi vilivyochakaa pamoja na uhaba wa wauguzi, hivyo kuwepo usumbufu mkubwa wanapotoa huduma.
Vitendea kazi havipatikani vyote. Saa nyingine unaweza kuna mtu post operative ushafanywa, inatakiwa dawa hamna. Pale muuguzi ukimwambia hamna, mtu hakuelewi kabisa.
Mwenyekiti wa Baraza la Wauguzi na Wakunga Zanzibar, ndugu Amina Abdul Kadir Ali, ameeleza umuhimu wa wananchi kujenga imani na wauguzi na wakunga wanapokwenda hospitali kwa ajili ya kujifungua.
Ya wauguzi. Kwa kweli tunajua kama imani imeondoka muda mrefu, lakini katika moja katika kazi ya uuguzi ziko nyingi, hiyo kuhudumia mgonjwa, kutoa taaluma, kutoa ushauri nasaha, lakini moja inatakiwa si muuguzi peke yake, lakini kuna ile wanaita collaborative care. Mgonjwa hatizamwi na muuguzi peke yake, lazima awepo bwana afya, aweko famasia, aweko maabara, awepo daktari, awepo wote hao ndio wanamhudumia mmoja. Na baadhi ya wauguzi wameingia katika fani hiyo bila wenyewe kutaka.
Muuguzi dhamana wodi ya wazazi ndugu Tatu Fundi Salum amewaomba kina mama wajawazito kufika hospitali mapema kupata ushauri wa afya ya uzazi pamoja na lishe ili kuepusha kujifungua watoto njiti.
Kwa hivyo yeye akikosa lishe bora ategemee kuwa na yeye anaweza kazaa mtoto aliyezaliwa njiti, au kwa jina jingine tunaita small for date. Inaweza ikawa mimba imefikia, lakini yule mtoto akazaliwa ana uzito mdogo.
Siku ya wakunga duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 Mei, wakati siku ya wauguzi duniani huadhimishwa ifikapo tarehe 12 Mei, ambapo mwaka huu maadhimisho haya yataanza kwa shughuli tofauti zikiwemo kutoa huduma za saratani na matiti na kansa ya kizazi katika sehemu mbalimbali nchini. Kauli mbiu ya mwaka huu, wanawake na watoto ni muhimili wa wakunga. Nikiripoti kutoka Wizara ya Afya, mimi Mgeni Ali wa ZBC.